Tukisalia katika masuala ya elimu ni kwamba chama cha walimu wanawake nchini Kenya KEWOTA kimetiwa hofu la ongezeko la visa vya magonjwa ya akili miongoni mwa walimu. Chama hicho kinasema kufikia sasa walimu 60 wameaga dunia kwa kujitoa uhai katika muda wa miaka miwili iliyopita. Na wakizungumza katika kaunti ya Murang'a, maafisa wa chama hicho wanasema tatizo hilo limefikia viwango vya kutisha, huku kukiwa na athari mbaya ya ubora wa walimu inayotolewa katika shule haswa za umma nchini. Na kundi hilo sasa linapania kuanzisha kliniki ya kusaidia walimu baada ya walimu kueleza hitaji la usaidizi wa kisaikolojia na matibabu. Wamebainisha kuwa sababu za afya ya akili miongoni mwa walimu kutokana na matatizo ya kifedha, unyanyasaji wa kijinsia na mazingira duni ya kazi katika vituo vyao vya kazi.
As teachers, we have lost over 60 teachers within a range of 2 years. Some have committed suicide by hanging, by drinking rat, by all methods. Teachers are also human beings and they suffer just like any other person. So that is why we are saying, let us build a complex place where if we notice a teacher has a problem, we just take that teacher to that facility. Anapumzika.